Hawaniwezi, amediss WCB, amemdiss Diamond Platnumz na wafanyakazi wa Diamond Platnumz. Sasa kwa mtu ambaye anajutia, tusingekisikia kile kitu kwenye Hawaniwezi. Asiwe mnafiki bwana. Sometimes watu wanatafuta tension basi, lakini sio kweli. Tukisema akitoka kwenye nafsi yake, kwenye uvungu wa moyo wake, sio kilichopo ambacho anakizungumza.
Yeye alitaka kama mbwai tunaondoka hii mbwai.
Hiyo ndio option yake. Na yeye ndiye alichagua njia hiyo. Na of course imemsaidia. Imemsaidia kukua na kukomaa, imemsaidia.
Usiku wa Yacht Party kwenye baadhi ya clips nimemwona Fedha pale, nimeona Fedha Kesi akiwa yuko na Harmonize. Akasema it's fine, amefanya mambo mengi hata alihusika katika video yake. Na Fedha Kesi usiku alikuwepo, lakini sasa asubuhi yake kwenye ndinga nikamwona Rushaynah alikuwa mke wa Haji Manara. Nikasema jamani, si alikuwepo kipindi kile anachata Manara akaingia hapa na anacheza akavaa jezi Konde Boy. Na juzi kati na kumbukumbu zangu zinaniambia nakumbuka Rushaynah alienda alikuwa yuko Dubai. Kuja tena kwenye party ya Harmonize asubuhi ya leo. Sasa mambo vipi tena?
Bongo ngumu. Bongo achana nayo, ngumu hii. Sasa Rushaynah sasa kwa Dubai anafanya kazi za ndani kama usigeli. Wewe hujui.
Unanipa.
Rushaynah yule mke wa Manara. Si ndio mke wa Manara huyo? Alikuwa anafanya kazi za usigeli Dubai. Alikuwa usigeli Dubai.
Nimeona na Harmonize mimi.
Si mambo tu yamepinduka bana, njoo takulipa huko. Harmonize anagaiana. Njoo bana, mimi nimetoa video huku na mimi natafuta tension. Huko unalipwa dola ngapi? Dola 500. Njoo mimi nitakupa dola 2000 huko mpaka 3000. Nauli ndio kwenda 5000, utachagua wewe urudi Dubai au ukirudi ukae. Mimi dola 3000 iko hapa mezani. Njoo tutafute tension kwenye party.
Wameshikana mikono hivi kwenye gari.
Harmonize unamjua wewe? Katika watu ambao wanajua kutafuta tension na kutengeneza tension ni Harmonize. Nakwambia ajua kabisa tayari mmeshawahi kumzungumzia Fedha Kesi na akahusishwa naye kwenye mahusiano. Akajua kabisa mmeshawahi kumzungumzia yule Rushaynah na akahusishwa naye kwenye mahusiano. Mimi nafanyaje lunch ya video, natoa, nafanya nani white party nini bila kutafuta tension. Naitoa wapi tension? Akaangalia hapa kajala haiwezekani. Hapa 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 nikimpata Fedha Kesi, nikimpata Rushaynah, si yuko Dubai yule ana njaa, yuko ni ausigeli. Kuja nimtoe huko kwenye ausigeli kwa muda wa wiki mbili, wiki moja.
Kilichofanyika.
Yule Rushaynah ausigeli, ni mjui Dubai ausigeli Rushaynah.
Oh, unajisikia hapo. Unajisikia hapo.
Ni sawa. Nilikwambia mimi nina mafaili, ma celebrity wote unawajua wewe. Mimi nina mafaili yao hapo. Natembea nayo muda wote. Ni wewe tu unataka Mr. Pimbi nichomolee faili la fulani na kufyatulia. Ndio nakupa sasa ndani Rushaynah ni house girl Dubai Mwarabu.
Ila kwa Harmonize ni ameitwa tu.
Ameitwa tu na Amo amepanda dau. Bana kuna dola 3000 huku. Sasa dola 3000 kwa Harmonize kitu gani?
Mpaka nikaona kuna comment inasema usikute Harmonize wala hana mahusiano na huyu Yolo Queen, usikute mahusiano na Rushaynah kwa karibu tu ambao umeonekana.
Wala hakuna mahusiano na Rushaynah. Ila ni tension tu ambayo Harmonize ameamua kuitengeneza. Yule ndo master wa tension. Ukisikia master wa mitandao ya kijamii ni Konde Boy. Wewe ndiye msanii ambaye ni master wa mitandao ya kijamii. Alikuwa Diamond. Sasa Amo amemkopi Diamond, alafu Amo akaja update. Ogopa.
Yeah.
Yaani kamchukua yule Diamond unayemjua wewe, wawe Masepetu, Penny, Zari, sijui nani, sijui wewe, sijui wote. Kachukua yule Diamond alafu akamvaa. Alafu ye akaji update kulingana na karne hii na miaka hii. Ogopa. Kashusha window hiyo, katia RAM, kaweka processor, kaweka nani graphics card, sijui vitu gani, Ajaza mashine ukigusa hivi imo. Konde Boy huyo. Ogopa. Ogopa.
Hivi sasa hivi tunavyoongea mimi naye ana party kwa.
Konde Boy yeye yuko na bata, anakula bata.
Amehusisha machawa mle, akasema watakuwepo wote.
Sasa wewe unafikiri nini ile si tension? Ndio maana nakwambia hakuna master wa tension kama Konde Boy.
Kama unataka kuniambia kina Baba Levo sijui Mwijaku Shobo hawatakuwepo.
Yaani ile jioni jioni wakati anajiandaa na party akasema sasa nawaleteni na hii. Chawa yoyote atakayewahi kufika ndio nitakayejua ni chawa huyu, sio mnafiki. Atakuwa chawa kweli na atakuwa ananipenda. Jipeleke sasa. Jipeleke we Baba Levo, jipeleke Mwijaku, jipeleke Chibaba. Hawaendi. Labda Mwijaku ndo anakuwaga hana mshipa wa aibu. Hao wengine hawawezi kwenda. Sababu walitoka wamekunywa vibaya. Sasa Chibaba, unafikiri Chibaba hata akipewa kadi haendi kwa Harmonize? Yaani Harmonize kimpelekea Chibaba kadi hii hapa njoo haendi Chibaba.
Kabisa.
Chibaba niko hapa.
Sawa baba. Akazungumza story ambayo alishare Insta story kwamba kidesign kama Kigoma All Stars wameungana sasa na matangazo yake Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Akasema yeye aliandika tu ile ni intention, yeye sio roboti bwana, ni binadamu, sometimes tu anaamua tu aweke mambo mitandaoni, lakini haamini kama wale wana roho mbaya hiyo eti yani waungane kwa ajili ya kumzima yeye. Akasema kama yale maneno kama yaliandikwa kidogo ni usiri.
Mimi ninachokielewa ni kwamba Diamond Platnumz na Alikiba walishtuka juu ya namna ambavyo Harmonize anafanya vizuri, na wao wakawa wameamua na kukubaliana wabadilishe upepo kwa ajili ya kupoteza upepo wa Konde Boy. By that time nadhani Konde Boy alikuwa yuko Marekani kama sijakosea, wakati hizo purukushani zimeanza. Kwa wakatumia advantage hii, huyu bwana huyu mzee master wa tension yuko zake Marekani, kule hana tension, tumwahi mapema tumzime. Wakaungana Diamond na Alikiba, vurugu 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 vurugu, Makonde kakaa kimya, vurugu. Kumbe yule bwana hatakagi vurugu akiwa mbali. Akasema nyinyi ndo nani wewe Diamond na Alikiba mnafanya vurugu wewe, na kuja master. Kaja master, Diamond yuko wapi? Kakimbia. Kaja master, Alikiba yuko wapi? Kakimbia. Wameparaganyika. Yaani wamekimbiana. Wao walianzisha vita, wamekimbia, wameparaganyika. Sasa unasikia wanatafuta tension tena. Alikiba na Diamond tangu Harmonize amekuja. Wewe sema kula haki, simama kwenye haki. Tangu Harmonize amekuja nchini, amerudi baada ya kutoka Nigeria, unaona wanatafuta tena tension.
Ukimya.
Master kaingia. Master wa tension, master wa mitandao ya kijamii, Harmonize Konde Boy Konde Jeshi ametimba mwenye kijiji chake. Waanzishe vurugu wao. Na hapa ametesti mitambo tu. Yaani hiyo Rushaina sijui nani, sijui Bachawa John hapo ametesti mitambo. Anamwambia hizi mbio mnaweza wazee, makivizee vile. Hizi mbio wazee mnaziweza na mimi natekenya. Haya, kama wanajiamini sasa waanzishe. Ndugu zako kama wanajiamini wako vizuri, waanzishe waone. Sio huko nchini amekuja, waanzishe.
Watu si wanakuja kuna wana show zao wameandaa, wametoa ngoma na Koffi Olomide, Alikiba naye katoa ngoma na Marioo, watu wanapush kazi.
Wamejificha. Diamond nilitoa ngoma kai kimya. Kajificha, anaona hapa nikianzisha balaa tu, huyu Makonde amesharudi. Na ndio mwenye kijiji chake cha mitandao. Oh, nafikiri kijiji cha mitandao kiko wapi? Kiko kwa Konde Boy. Ndugu yangu, fanya research. Pitia posti za nani hizi page za udaku zote. TikTok sijui Facebook sijui nini. Pitia hizi page za udaku, pitia content iliyopostiwa ya Harmonize, utaona ina likes nyingi na comment nyingi kuliko content za Diamond. Chukua hiyo nakupa. Pitia hizi online YouTube zote. Content zinazowekwa za Harmonize zina views nyingi kuliko content za Diamond. Tangu mwaka huu. Hii data nayokupa, maki najua kuna wabishi. Hii data nayokupa, afanye research mtu. Kuanzia mwaka huu 2023 Nendeni mkakagua kwenye content channel zote. Mkikuta Diamond kampiga bao Konde Boy, shingo yenu, shingo yangu halali yenu. Binti yangu nakuozesha ukikuta hilo, ukithibitisha hilo nakuozesha binti yangu.
Tafuta mtihani mwingine huo sitaki.
Kwa udi tu. Tena kwa udi na ubani.
Mtihani huo sitaki, nipe mwingine.
Ah, umekubali. Ndio hivyo, yule jamaa haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani.
Kazi zimetoka remix, Platnumz ameachia kazi pia. Trending pale bado sidhani kama atakuwa Harmonize tayari ashafika na ile remix yake, lakini kivumbi ambacho nakiona mitandaoni ni kwamba tangu Harmonize naye aanzishe mfumo wake wa party, ni saa amezima party mfululu zote ambazo zilikuwa zikitokea.
Amo alikuwa anayo tabia ya party, na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinamkosti ilikuwa ni kutokunani kujiupdate kwenda na nyakati. Bana, on trending yuko Simba no, namba 1, namba 2 Jux Enjoy, namba 3 Roma Mkatoliki Tupeni Chetu, namba 4 Penalty ya Simba, namba 5 Mbosso Sele, namba 6 Lavalava Tajiri, namba 7 Simba.
Ngosha namba tatu.
Jamani, Konde Boy yuko wapi? Bana, Konde Boy bana, nafasi ya Konde Boy ametuangusha kweli yani.
Shuka. Kwa ya tatu na
Nafasi ya 10 sijui ya 9. For Music, ngoja tu. For Music Diamond namba 1, huyu Jux, alafu kuna Zuchu, alafu ndo Hamo nafasi ya 4.
music ya
Alafu yeye ndo wimbo wake mpya, ilibidi uwe umeshafanya fujo na una siku nzima. Mambo yamekuwa magumu.
tatu.
Zuchu ana wiki 3, ilibidi ashuke. Yeye ndugu yetu ana siku moja. Zuchu ana milioni 5.6.
Tutoe muda.
Ndugu yetu hata milioni hajafika.
Tutoe muda.
24 hours hata milioni bado. Konde wa
Hata zile hawaniwezi hazikukaa.
ameshafeli tayari. Diamond bwana yupo kama mchawi vile. Hamna kukaa trending, mimi mwenyewe mpaka Januari. Kweli ukiangalia ni yeye na Zuchu.
Bwana Ziki nao Harmonize anawaita Zaka. Yaani watu creativity sana. Wakajibu na wao Ziki bwana, mbona sisi kama tunaona Harmonize pamoja na gengi yake Konde wanatoa tax sana kuhusiana na mambo, lakini wakatoa utaratibu wao pale, na Harmonize naye aliandika masuala yake ya Ziki kwamba bwana au mtimu wake anamjibu. Sasa hii swali kwa hiyo Harmonize mwenyewe transactions zake mwenyewe kwa nini asiwe anaibiwa? Kwa nini asiwe na ufuatiliaji huo? Akaorodhesha kwa baadhi ya kuna serikali sijui na nini. Kwa nini asiende kwenda katika vyombo vya haki waweze kupata haki yake kama yeye anazungumzia?
Moja ya vitu ambavyo mimi vinanishangaza, haya masuala ya makampuni huwa sio vizuri sana kuzungumza mdomoni ama mitandaoni, kwa sababu kama ni mikataba au kama watu wamechukua haki yako, ipo njia stahiki ambayo mtu unapaswa kuichukua ili utetee haki yako. Kwa hiyo naona Harmonize atakuwa ni mtu ambaye hana maelewano mazuri na Waziki. Inawezekana Ziki wana matatizo. Mimi sitaki kuwa defense ama kuwatetea kwamba wana matatizo. Inawezekana wana matatizo, lakini hata msanii wetu naye njia anayochukua kupambana na hawa sio sahihi, sababu mahakama zipo, sheria zipo. Kwa nini usitumie njia sahihi za kisheria kupambana na watu ambao wamechukua jasho lako na pesa yako? Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nadhani kuna hatua ambazo Harmonize alipaswa kuzichukua kabla ya kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza. Sababu ukija kwenye social networks haikusaidii kitu. Haikusaidii kitu. Haitakusaidia zile pesa kurudi, haitakusaidia chochote zaidi ya kwamba utakuwa umejitangaza kwamba wewe umedhulumiwa. Nenda mahakamani, fungua kesi, as long as wewe tayari una ushahidi kwamba hizo nani umedhulumiwa hizo pesa, nenda mahakamani. Au muziki wako haujatendewa haki, nenda mahakamani, fungua kesi, Dhidi ya hiyo kampuni, shtaki, pata haki yako na maisha yaendelee. Kwa hiyo naona Harmonize naye pia njia anayochukua sio sahihi.
Kwenye story zote ambazo amepiga, story gani imekushtua?
Kwenye stori zote nilizopiga,
Alizopiga Harmonize yani.
stori iliyonishtua ni hiyo ya nani hiyo gari. Da, mwanamke ushaachana naye, hujamalizia hela, alafu unaenda unamalizia na hapo ushaachana naye. Mpeni Konde Boy maua yake. Mimi siwezi. Siwezi. Yaani mwanamke mshaachana naye, bado gari nililompa lina deni, amalizie mwenyewe tu. Mimi tena nihangaike kudunduliza nikamlipia. Ahangaike mwenyewe. Hiyo story imenishtua.
Ilokufurahisha?
Ilinifurahisha. Naona Harmonize naye ameanza kujiupdate. Nilikuwa sijai kuona akifanya haya mapatipati nini. Unaelewa? Alikuwa anaachia nyimbo zake kienyeji, alikuwa anaachia project zake kienyeji. Na hapa amekosea kidogo, lakini na imani next time atajifunza. Wenzake huwa party inakuwa karibu na video. Yaani unaweza kaa ile siku ya party ile ndio siku ambayo unaweza kaachia video. Imagine watu wangapi wangeenda kushambulia. Lakini yeye ameruhusu audio imeenda, alafu ndo anakuja kufanya party. Mimi nadhani ile siku ya party ndio ilitakiwa siku ambayo aachie video. Au anafanya party leo usiku, kesho asubuhi saa 4 una release nyimbo. Kwa unakuwa umetengeneza tension ya kutosha.
Tumalize mimi.
Mimi nawashukuru mashabiki zangu kwa support, lakini nawashukuru Bongo 24. Kuna wasanii wengi sana, kuna watu wengi sana wanazungumza vizuri, lakini nimepata fursa ya kupiga story na Mr. Pimbi, na mimi nimepata fursa ya kupiga story na nyinyi. Kwa tushukuru Mungu, tukiwa ni wazima tunaonana, tunaendelea kupiga story. Kingine mashabiki waendelee kutupa support ili sisi tuendelee kuwapa madini. Yeah.
Moja.